Kwa majina naitwa Lucas Katemani, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mkwajuni, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Tupo hapa kwenye mradi wetu wa shule ya sekondari Mbutu. Tulipata milioni 350 kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kipekee mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa niaba ya wanamkwajuni tunamshukuru sana Rais kwa kutuletea huu mradi. Utakuja kuwa na manufaa makubwa sana kwenye eneo letu la hapa, kwa sababu unakuja kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili miaka mingi. Watoto hapa walikuwa wanasoma umbali wa kilomita 14 kwenda na kurudi, lakini kwa sasa hivi watasoma eneo liko jirani kabisa na mazingira wanapoishi. Kwa hiyo ufaulu utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuletea huu mradi. Lakini pia tunashukuru manispaa yetu ya Kigamboni, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunamshukuru mkurugenzi kwa usimamizi huu ambao walikuwa wanaufanya na hatimaye mradi wetu unaenda kukamilika. Tunatarajia kwamba Januari hii shule tayari itafunguliwa na watoto wataanza kusoma hapa. Rai ya wanamkwajuni wote wanaomba kwamba watoto wanaosoma form 1 mwaka huu ambao wataingia form 1 mwakani, wanaomba kwamba na wao warudishwe hapa ili waungane na watakaoanza form 1 mwaka huu, ili kusudi watoto wapate huduma kwa ukaribu kama ilivyo sera ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, tunatoa shukrani zetu za dhati sana. Asanteni sana serikali kwa kutukumbuka katika jambo hili ambalo ilikuwa ni kero kubwa.
Wa Chama cha Mapinduzi tawi letu Mkwajuni, na hapa tuko kwenye sehemu ya mradi wa mtaa wa Mkwajuni ambao ni shule yetu ya sekondari ambao tumeijenga sisi wenyewe kama wanamtaa, nikiwa mimi kama fundi msimamizi wa huu mradi. Lakini yote kwa yote, namshukuru mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kusikia kilio chetu sisi wanamtaa Mkwajuni. Tulikuwa na kiu sana ya kupata shule ya sekondari kwa kupunguza adha ya watoto wetu kwenda kutafuta elimu umbali wa kilomita 14 kwenda na kurudi. Lakini kwa kusikia kilio chetu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na mradi huu kwa kipekee na umesimamiwa kikamilifu na majengo yake kama mnavyoona ni bora, ni bora, ni bora, ni bora. Naye atakuwa na mfumo wake wa kipekee. Majengo yamejengwa kwa umaridadi, kwa ubora zaidi, na wasimamizi wake wote wamesimamia ipasavyo kwa ushirikiano ya wanamtaa, kamati na mafundi pamoja. Lakini sitaishia hapo, hata mwenyekiti ambaye naye amepewa dhamana hii kama mwanamtaa ameshiriki vyema sana kusimamia hili zoezi, na hatima kama mnavyoona majengo yalivyo na ubora na hali inavyoelekea, tuko mwishoni kukabidhi na tuko tayari kukabidhi muda wote jengo tunaweza tukakabidhi kulingana na mahitaji. Imebakia ni tu vitu vidogo kama mnavyoviona hivi finishing, lakini vitu vyote tumeshakamilika kwa wakati. Shukrani zangu ziwaendee sana viongozi wote walioshiriki katika zoezi hili la mradi huu wa shule ya sekondari Mbutu. Asanteni sana.